Hujambo mwanafunzi, natumai u buheri wa afya. Kabla sijaendelea, ningependa kukusihi kwamba jaribu kufuatilia vipindi vyangu kupitia mtandao wa YouTube na vipindi hivi vitakufaa kwa zaidi. Hivyo basi leo tutazungumzia ala za kutamkia sauti. Kutamka ni kutoa sauti za maneno ya lugha. Hivyo unaweza kutoa sauti kutoka kwenye kinywa. Basi kuna viungo vya mwili vinavyotumika katika kutamka sauti na viungo hivi ni ala za kutamkia. Ala hizi zimegawika katika makundi mawili ambapo tuna ala sogezi na ala tuli. Ala sogezi ni ala ambazo husogea kwenye ala nyingine wakati wa kutamka sauti. Mifano ya ala hizi ni midomo. Kumbuka una midomo miwili, mdomo wa juu, yani upper lip, na mdomo wa chini, lower lip. Ala nyingine ni ulimi. Ala hizi mbili husogea sogea kwenye kinywa wakati unapotamka sauti yoyote ya Kiswahili. Vile vile kuna ala tuli. Ala tuli ni ala za sauti ambazo hazisogei sogei kwenye ala nyingine. Ala hizi ni kama kaakaa laini na ufizi. Kwa hivyo, hebu tutazame mchoro huu ambao utatueleza zaidi kuhusu ala za kutamkia. Nambari ya kwanza kuna midomo. Kumbuka una midomo miwili, mdomo wa juu na mdomo wa chini. Nambari ya pili kuna meno. Nambari ya tatu kuna ufizi. Unaweza guza ufizi wako kwa kutumia ulimi. Nambari ya nne kuna kaakaa gumu ambayo iko sehemu ya juu ya mdomo ya kinywa, samahani. Nambari ya tano kuna kaakaa laini ambayo iko sehemu ya chini ya kinywa chako. Nambari ya sita kuna umio wa hewa. Nambari ya saba kuna ulimi. Nambari ya nane kuna kidagatonge. Nambari ya tisa kuna nyuzi za sauti ambazo hatuwezi kuziguza, bali tutazieleza zaidi tutakapokuwa tunajifunza au tunasoma sauti guna na sauti siguna. Nambari ya 10 kuna pua. Nambari ya 11 kuna chemba cha kinywa na nambari ya 12 kuna chemba cha pua. Shukran sana kwa wakati wako. Tafadhali naomba usubscribe, ulike na uview video yangu.